Bwana, mambo vipi? Upo ndani ya PMTV, of course, hapa ndio unapata updates kuhusu masters wako ndani na nje ya 254, na miongoni mwa penzi ambalo limepiga round sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wamelizungumzia sana na wanaipiga support, ni kuhusu penzi la Tipsy Gee na mwanamitandao ama ukipenda socialite Vera Sidika. Of course nakumbusha hii video imeletwa kwako na playmaster.co.ke kwa wale ambao wanapenda kubashiri. Unatafuta nafasi ya kushinda hela ndefu, unaingia ndani ya playmaster.co.ke. Kama haupo kwenye mtandao usijali, unatumia code ya *265#. Hiyo inakupeleka moja kwa moja ndani ya Playmaster. Naam, tukirudi kwa Vera Sidika ni kwamba of course ilianza kama fununu, watu wakazungumza kuhusu video ambayo ilirekodiwa ndani ya gari. Watu wakaanza kusema kwamba hii mikono ambayo tunaona, hii sura imefichwa, lakini mikono hii ni ya Tipsy Gee. Na kwenye comments watu wakaanza kurusha pale vijembe, tukaona mitandao ikaanza kurukana hizo story. Na sasa tumeona kwamba kwenye udhibitisho, kwa sababu ukisikia X amezungumza inaweza kuwa ni kweli. Tumeona Otile Brown amecomment kwenye mojawapo ya post ambayo inamuonyesha kwamba Vera Sidika na Tipsy Gee wanatoka kimapenzi. Amezungumza akasema kwamba obize naye ukuaga baba yenu hata mkibisha, take good care of your maza, kwamba yeye ndio mwanzilishi na wengine anafuata nyayo tu. Kwa hiyo ameomba wale ambao wanafuata nyuma yake to be very careful and take care of Vera Sidika. Of course imepokelewa kwenye mitandao ya kijamii na comments nyingi tu, watu wamezungumza. Mtu akasema we mzee, mwingine amesema umemisi, mwingine amesema we mzee maza. Haya, mtu amesema G runs the city now. Of course kuzungumza kwamba Tipsy Gee ndio mwenyewe sasa, ndio mmiliki wa himaya hiyo. Na vile vile pia Vera Sidika amejibu kwenye comment hiyo, na kupitia Insta story yake amesema kwamba move on, akidirect kwa Otile Brown. Na vile vile pia akafuatisha video ambayo inamuonyesha yeye akidance na mwanaume ambaye anaaminika kuwa Tipsy Gee, na ametumia wimbo ambao ni wa Otile Brown, anasema kwamba unayempenda kupendi na anapenda mwingine asiyempenda. Of course unajua huu wimbo wa Otile Brown. Na vile vile pia tumeona kwenye video hizo ambazo zimetrend ni kwamba kama ni kweli itakuwa ni inaonyesha kwamba Vera Sidika ameshajinyakulia Gen Z, kwa sababu kuna wakati fulani ashaizungumza na kusema kwamba anatamani sana apate Gen Z kwa sababu anasema dry spell itakuwa inammaliza. Of course miongoni mwa wale ma young guys ambao celebrities walikuwa wanataka kudate Vera Sidika ni comedian Ayam Kabugi. Ashai jaribu kutupa mistari huko, lakini maswala ama mambo yake yakakwama. Na vile vile pia radio presenter Manucho pia ashaijaribu bahati yake kule, lakini ni kama upande huo Katela Masi alifunga mfereji yote. Kwa hiyo tutakuwa nafuatilia penzi hili la Vera Sidika. Unahisi vipi? Pengine ni kweli ama ni fununu tu? Lakini kama una za ndani unaweza niachia hapo kwenye comment section. Kumbuka hii video imeletwa kwako na playmaster.co.ke. Kushinda mikwanja ama hela ndefu kupitia playmaster.co.ke ndio nafasi yako ama ndio mtandao pekee ambao kwa vijana tunasema kwamba you win big, win easy. Of course kama haupo kwenye mtandao ama kwenye internet unatumia USSD code *265# unapata nafasi ya kuingia ndani ya playmaster.co.ke. Hadi wakati mwingine, mimi naitwa Namisi Mswahili. Make sure you subscribe, leave a comment, like and share ili video iweze kufikia watu wengi sana. Hadi wakati mwingine, kwaheri.